Halafu pia Nairobi tunaendelea mzuri, lakini haiendi mzuri. Juzi umeona watu 42 hapa Kwale ati wametupwa hapo. Kienda kusikiza, nasikia watu wengine wanakuja na story ati hii ni kitu ilikuwa ina happen kutoka 2022 mpaka wa ukiongea watu wanasema unakosea. Tukisema watu wengine wamelala kazini, unasema unaabua unakosea. But shida moja ni administrative boundaries ya Nairobi County. A constituency should have a sub county mwenye ni DCC. Saa hii DCC wa Embakasi Central ako na constituency ngapi? Nne. Ako na constituency nne, lakini tukienda huko nje DCC ako na constituency moja. Saa hii tukiwa tumekaa hapa, makosa ikifanyika Soweto, huko ni Embakasi East, inasemekana ni Kayole kwa sababu wako na OCPD mwenye ako Kayole. Ikihappen huko Mihango, makosa inaenda wapi? Kayole. Ikihappen huko Morem Kasarani, inakuja wapi? Na mimi I can assure you, Kayole ilibadilika na Kayole ni mzuri, na hii maneno yote isipokuwa ni hawa watu wa media wenye wanakatanga kuangalia na kufuata hiyo story imetoka wapi, ama pia hawajui boundaries mahali ziko. Kayole tumekaa sana bila hizi vitu bayabaya. Ngai nĩ ambĩrĩirie gũkoma gũkũ gwitũ. Eh? Si Reverend amesema hivyo? Kwani nyinyi hamkubaliani na hiyo? Hamkubaliani na hiyo? So Your Excellency, hiyo maneno ya administrative boundaries sana sana ya administration na ya polisi tuangaliliwe sana, because hiyo ndio inafanya maneno ingine ina happen na hata watu hawajui.